Hiyo ni bahati kubwa sana. Umeokota fulu chini ya mtopetope.
Nimekupiga na nitaendelea kukupiga. Chezea rangi zote zingine zinachafua Mastura, nitakuchafua.
Bwana amenipenda na mimi nimempenda. Tumependana mfalme.
Nimekuoneni muda mrefu sana toka mkiwa mnaenda kisimani. Na uendaji wenu wa kisimani mlikuwa mnanisema mimi tu. Mimi na maono bwana.
Angalia sana, maana utakuja kufa.
Nimeamua kubadilisha mchongo wa kitanda ninacholalia.
Hiyo ni ndoto. Tena ni ndoto mchana kweupe.
Mwenyewe napenda kweli Zinga.
Nimesema hivi, nataka kujua mwanangu Zange lini atarudi.
Uliumiza moyo wangu pale ulipomteka mwanangu Zinga tena bila sababu yoyote. Ondoka bwana.
Siamini mpaka sasa. Naona kama ameenda kijiji jirani tu kwa matembezi ya kawaida.
Umefanya mengi mabaya kwenye kisiwa hiki cha Mzege wa Mzegeni. Sasa hayo ndo malipo yako.
Mizimu ya Duma, naombeni mnisaidie. Nisameeni kwanza. Najua nimekukoseeni sana mizimu ya Duma. Sina msaada tena zaidi yenu. Naombeni mnisaidie mizimu. Naombeni mnisikilize. Mimi ni yule yule Master Mastura, mtoto wa kifalme. Naombeni mnisaidie mizimu. Nisameeni sana na kuombeni. Najua niwachukiza sana. Naomba mnisamee mizimu ya Iduma. Mizimu ya Iduma, nipo tayari kufanya kitu chochote kile mtakachoniambia nifanye.
Mastura, mizimu ya Iduma haiko pamoja na wewe. Kulingana na machafu yako unayofanya katika ardhi hii ya kisiwa cha Mzege wa Mzegeni.
Naombeni mnisamee jamani.
Usalama wako inapaswa uhame katika kisiwa hiki, uende mbali.
Najua nimekosea sana.
Maana yake urudi ulikotoka.
Naombeni mnisamee mizimu ya Iduma.
Toka! Toka! Usije kukufanyia kitu kibaya. Toka Mastura!
Nilichoitia hapa kuambieni kitu hiki kimoja. Kuanzia leo hii mimi sio mlinzi wa Master Mastura.
Kiroba, hata sisi sote tulikuwa tunaliwaza hilo hilo, kuwa kwamba sio walinzi tena wa Master Mastura kuanzia sasa.
Sawa.
Saduna. Hivi Saduna, wewe ni mlinzi wa Mastura. Alafu cha ajabu Mastura amepotea katika mazingira ya kutatanisha. Je, unahusika na hili?
Kanza, nifungulie hapa. Nifungulie bwana Kanza.
Mastura, siwezi kukufungulia. Umefanya mengi mabaya kwenye kisiwa hiki cha Mzege wa Mzegeni. Sasa hayo ndo malipo yako.
Pia nimefanya mabaya Kanza katika kisiwa hiki cha Mzege wa Mzegeni. Mbona sijakufanyia baya yoyote? Nifungulie Kanza bwana.
Sasa kwa taarifa yako, wazee wa kijiji hiki cha Mzege wa Mzegeni wamenituma nije kukufungulia, lakini sitakufungulia leo mpaka mfalme aoe.
Nifungulie kama umetumwa uje nifungulie. Mbona kama umekutuma uje kunifunga umekuja kunifunga kwa muda wangu. Kama umekwambia uje kunifungulia, nifungulie basi, naumia Kanza.
Sasa kama ulikuwa unawatesa wenzako, sasa na wewe endelea kuteseka hapa mpaka mfalme aoe.
Kanza! Wakanza, nifungulie bwana. Kanza!
Tukuzwe Mzega Mzegeni.
Ishi milele Mzega Mzegeni.
Itukuzwe Mzega Mzegeni.
Ishi milele Mzega Mzegeni.
Tunashukuru sana kwa kupata malkia katika kijiji chetu, na tumuheshimu malkia huyu kwa hali na mali kama tunavyoheshimu malkia wenginewe, na pia tumpende mfalme wetu tuliompata hivi sasa.
Heshima yako ee mfalme utukufu.
Nimepokea.
Heshima yako ee mtukufu mwana. Nimeipokea. Heshima yako ee malkia.
Itukuze Mzega Mzegeni.
Ishi milele Mzega Mzegeni.
Itukuze Mzega Mzegeni.
Ishi milele Mzega Mzegeni.
Hongera sana Zaduna rafiki yangu. Leo hii umekuwa malkia halali katika ardhi ya Mzega Mzegeni.
Asante sana.
Naomba nisamehe sana kakaangu. Najua nimefanya makosa sana kaka. Najua nimekuudhi sana kakaangu. Najua nimekukosea sana kaka. Nimesababisha kifo cha baba, mfalme wa ardhi ya Mzega wa Mzegeni. Kaka nisamehe. Sio makosa yangu, bali ni uchu tu wa madaraka kaka. Naomba unisamehe, usinitenge kakaangu. Mwana, nisamehe mwana mdogo wangu. Najua una machungu sana na maumivu sana na mimi, kwani sikukupenda kwa muda mrefu mwana. Naomba nisamehe mdogo wangu, nisamehe, nipe nafasi nyingine mdogo wangu katika moyo wako. Naomba nisamehe mwana. Saduna, nisamehe Saduna. Najua Saduna unanichukia sana kwa sababu nilikuchukia kwa muda mrefu sana. Naomba nisamehe Saduna rafiki yangu, na kuahidi sitarudia tena kufanya chochote kile kibaya, kwani wewe tayari umeshakuwa malkia halali wa ardhi ya Mzega Mzegeni. Sina pingamizi tena na wewe Saduna. Naomba unisamehe rafiki yangu. Tabii, naomba unisamehe. Najua ulikuwa unajua mambo yote ambayo mimi nayafanya. Najua kama ulimfikishia mpaka baba marehemu mfalme wa nchi ya Mzega Mzegeni. Kama kuna mabaya ambayo niliyofanya, naomba nisamehe Tabii, nisamehe. Uchu wa madaraka ulisababisha niyafanye yote haya. Naombeni nisamehe. Wana kisiwa wote kisiwa hiki cha Mzega Mzegeni. Nisamehe walinzi wangu. Kiroba, Yazija, Sanuna, Kanamili. Najua niliwakosea sana. Tena niliwakosea kupita maelezo. Niliwatumikisha vitu vingi sana vibaya. Mlipinga, lakini niliwalazimisha. Naombeni mnisamehe. Nawaahidi sitarudia tena kufanya hili tena. Zinga, nisamehe mdogo wangu. Ni shetani tu alinipitia kuyafanya yote yale, kwani sitarudia tena mabaya.
Siwezi kukusamehe. Ondoka katika kijiji chetu.
Baba Simba, baba nisamehe. Baba, baba nisamehe sana.
Mastula, siwezi kukusamehe. Uliumiza moyo wangu pale ulipomteka mwanangu Zinga tena bila sababu yoyote. Ondoka bwana.
Usinifanyie hivyo mama.
Kiroba, Tolee vilago vyake aende.
Ndiyo mfalme.
Hauna lionaje ile malkia wangu?
Sina pingamizi mume wangu kipenzi. Mtukufu uliotukuka katika ardhi ya Nzega Nzegeni.
Dada, msalimie mama. Mwambie mimi kwa sasa ni mfalme wa kisiwa hichi cha Mzege wa Mzegeni. Na na malkia mrembo sana aitwaye Zaduna. Manywele.
Ndio.
Kanda mbili.
Naam mfalme.
Mtoe hapa.
Nisamehe kakaangu. Kaka, naomba nisamehe kaka. Niacheni bwana. Niacheni.
Baba. Tutatoba tumbo mwana kwa faida.
Unatakiwa ufanyie nini? Wakati ushatoa ushapo umefungwa.
Mkumbuke hii sehemu yenyewe mibano. Sawa? Mkisema watu nyote muonekane kwenye picha, sio swala la kweli.
Behind the scene.
Haiwezekani.
Hiyo fresh.
Ila baba, ila nilitoka hapa nikiwa na miaka 7. Kulikuwa kuna rafiki yangu Kanza. Hivi ni yupo?
Asante sana mwanangu zangu.
Hivi ni yupo?
Unaongea mimi.
Kitendo anachokitumia mwanao.
Anza tena mwanao Mastura. Anza tena mfalme mwanao Mastura. Anza. Anza mwanzo.
Anza mwanzo mfalme mwanao Mastura. Mfalme mwanao Mastura.
Twende, mpe. Wewe mpe. Wewe Chodo. Mpe damu.
Nimpe Simba.
Haya. Wewe twendeni jamani, shot ndio tunamaliza hizi hivyo.
Fahamu. Damu hii unatema kule kwenye kamera au unatema unatemea hivi.
Mtu akipata nafasi ya shoti yake aitendee yake kabisa, ndio mwisho hapa.
Inuka kidogo.
Aturudishe na shoti ya mtu.
Mpe action.
Shoti hii hapa hii atahusika Mkenda, Kanza na mgonjwa na mfu. Poa, twende. Action, kibao, action. Tena.
Bado.
Action. Tena.
Wewe unaniumiza. Wewe. Kibao cha kweli.
Mimi hapa siongei kwanza.
Sio kwa nguvu, aje kupiga.
Twende, action. Tena. Serious? Hey.
Good.
Sio na pressure.
Leo mngenigia mimi hapa, mimi sina shot hapo.
Mulika hapa chini, mulika hapa chini, hapo time party hapo.
Mimi sina shot. Yaani hapo.
Kumbe ndio wewe. Action!
Nga.
Oh, sio action tu, action yangu haijamaliza na ushaingia. Usikimbie, ukikimbia shot yako itakuwa ndogo. Usije ukanilaumu baadaye, mbona mimi nimeonekana kidogo, kumbe shot yako ulikuwa unakimbia kama unaendesha bisi. Action!
Hivi Zinga na maskini uliokuwa nao, unamtaka mwana kifalme?
Take two, tena action.
Sasa basi nakuahidi ni kitu kimoja.
Nina point.
Poa, tuliona.